Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo kabisa tumefika maeneo ya Furahisha hapa na lengo na zumuni bwana ni kupokea Mwenge wa Uhuru uliokuja maeneo ya viwanja vya Furahisha. Nasi kama Bujepa TV bwana tukaufuata namna hii, na huu ndio Mwenge wa Uhuru ulioweza kuwasili maeneo haya. Tutaweza kushare na wadau wachache walioweza kufika mahali hapa. Habari yako madam?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jonesia Kashazo, ni mjumbe wa baraza UWT mkoa na ni mjumbe wa vijana mkoa.
Okay. Wewe sasa kama dada au kiongozi wa Chama cha Mapinduzi umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana. Kwa kweli nimefurahi kupokea Mwenge wa Uhuru. Tumeupokea pale asubuhi Nyeunge na hapa sasa hivi tuko viwanja vya Furahisha. Tumefurahi sana sana sana.
Kitu cha kitofauti sasa ulichokiona kutokana na ile hali ya mheshimiwa waziri wa ardhi pamoja na mbunge wa wilaya ya Ilemela, kitu kikubwa alichokitenda mpaka wewe kinakukosha moyoni ni kitu gani?
Amefanya maendeleo mengi sana, wananchi wake tunampenda sana na namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupiga kazi kwa nguvu.
Labda neno lako la mwisho ambalo ungewaambia watazamaji, ungewaambia kitu gani?
Nachowaambia watazamaji ni kwamba 2025 wamchague Mheshimiwa Angeline Mabula na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan.
Habari yako madam, unaitwa nani?
Nzuri. Kwa majina naitwa Elizabeth Benjamin Alphonse, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ilemela kupitia bunge.
Ni shughuli ya tumwi mtoto, tumekuja wenyewe watu wazima. Unajua mwenge huwa hatuna shughuli ndogo Ilemela. Naomba nena mambo Na hapa ni mpaka asubuhi.
Kutokana na ule ujio wa Mwenge wa Uhuru, wewe umepata faida gani?
MC namba 1 Kizito amewaambia ni mpaka asubuhi na hatujawahi kufeli.
Mimi nimepata faida kubwa. Cha kwanza kabisa tukianza na kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu ambayo inasema tunza mazingira, okoa uhai wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa.
Wakati huo DJ unaweka mambo yao vizuri,
Lakini pia tumefaidika na ujio wa Mwenge kwa sababu umeweza kupitia miradi mbalimbali ambayo imezinduliwa katika wilaya ya Ilemela ambayo inawezeshwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
wanamaliza maana baada ya hapo watarudi baadaye, hawaondoki hapa. Yes, kuna mwanga wa kutosha Kizito.
Miradi hiyo ni sita ambayo imepitiwa, tukianza na mradi mkubwa ambao ni barabara ya Magomeni Kirumba yenye urefu wa kilomita 9 iliyopo kata ya Kirumba, lakini pia kuna mradi wa upandaji miti ambao upo kata ya Pasiansi, lakini pia mradi wa ufugaji kuku uliopo kata ya Nyasaka ambao katika kupitia mradi huo vijana wameweza kuwezeshwa kupitia mikopo midogo midogo ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hapa kuna mwanga wa kutosha. Watoto mbona mnaanza kusogea? Tulieni, tulieni, msisogee. Kaeni chini wanafunzi, kaeni chini, si mnaona hapo? Ngoja wanamalizia waone sarakasi. Wataondoka, hamna shida. Ngoja wamalizie. Wakati huo DJ anaweka mambo vizuri, tunapata maji hapo.
Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi, tumeweza kuona mradi wa ujenzi wa bweni la watoto wenye uhitaji maalum iliyoko shule ya msingi Buswelu.
Mwenge wa Uhuru umekagua miradi yote na miradi yote imepita kwa kishindo, mabarabara yanajengwa. Hiyo ni awamu ya 6, hela zinamwagika. Haya, tunamalizia maji hapa.
Kata ya Buswelu tulikuwa tuna shida kubwa sana ya maji, lakini kupitia mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Mama Angeline Mabula ambaye ni pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, tumeweza kuletewa maji, tenki la maji Buswelu.
Kaeni tayari. Hapa mnafika? Wanamalizia hapa. Safi.
Kwa sasa hivi kidogo shida ya maji imepungua. Kwa hiyo kupitia hilo na miradi mingine mingi, lakini pia ni pesa ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, miradi mingi imeweza kutekelezwa ikiwemo barabara, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa shule, vifaa vya mahospitalini na miradi mingine mingi.
Huku msimwage maji panateleza. Asante. Huku pako vizuri huku. Sababu kuna manyasi, hakuna vumbi. Mko tayari? Huku tushamaliza.
Okay. Nini wito wako sasa kwa Watanzania kutokana na ujio wa Mwenge wa Uhuru hapa Mwanza?
DJ.
Labda ungependa kusema kitu gani?
Wito wangu mimi kwa wana Mwanza na wana Ilemela kwa ujumla ni kwamba tunatakiwa tutunze mazingira.
DJ. Tayari maji tumemaliza, hapa tuko vizuri. Mambo yamechechechea sasa. DJ twende.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2023, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ndugu wote ambao tuko pamoja katika msafara huu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anazidi kutubariki na kutupa fursa ya kuendelea na mbio hizi za Mwenge. Mheshimiwa mkimbiza mbio za Mwenge, tunachukua fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Ilemela kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anaendelea kuiwezesha Tanzania hususan Ilemela katika sekta hii ya elimu na sekta zingine ambazo tumepita asubuhi. Hapa tulipo kama ulivyoona ni jengo la watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya bweni lao. Wote tunatambua mazingira ya kuweza kukaa na hawa watu wenye mahitaji maalum na wanaotakiwa kuja shule kila siku. Wengi inakuwa ni tatizo kwa sababu ya usafiri na mambo mengineyo, lakini tuna imani kwa bweni hili likikamilika, wanakwenda kupata mazingira mazuri zaidi. Chini ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama inatekelezwa. Na katika hili salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Wanailemela tunaendelea kumshukuru. Upande wa elimu ya msingi zaidi ya bilioni 4 tumepokea.
Elimu ya sekondari bilioni 9 na zaidi. Kwa hiyo kila sekta Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kugusa. Lakini tuwashukuru sana wananchi wote wa Ilemela na Tanzania, lakini hususan hapa Buswelu tulipo. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, wananchi hawa wanapoambiwa habari ya miradi wako tayari kuanzisha miradi na baadaye serikali inawaunga mkono. Na katika maeneo mengi unayoona miundombinu kwa sehemu kubwa pia, mbali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuleta fedha za miradi, lakini kuna miradi mingine ambayo wananchi wenyewe wanaianzisha alafu serikali inamalizia. Mama Samia oye!
Mwenge oye! Comrade Abdalla Shahib Kaimu, mbele yako ni Wanabuswelu. Kuna kazi moja ya kufanya kwa maana ya uwekaji wa jiwe la msingi, kama utakuwa umeridhia na kama tumekidhi vigezo, lakini pia katika eneo hili tulipanga kutoa ujumbe wa Mwenge 2023. Naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili uweze kufanya hayo matukio yote mawili. Karibu sana.
Ilemela Mwenge wa Uhuru! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa Mbunge na Waziri, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mkurugenzi Mtendaji, Mheshimiwa sana madiwani, Mheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, watumishi wa umma na habari, wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana, itoshi kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari maelezo na salamu zimetolewa. Niende tu direct kusema kwamba mbio za Mwenge Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge Uhuru kupokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge Uhuru fanya ukaguzi wa mradi ikiwa ni pamoja na kujiridhisha juu ya ubora na viwango vilivyotumika, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi matokeo na uhalisia wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati, baada ya ukaguzi wa kina, tunaamini na tunatambua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anayo mapenzi makubwa, ndio maana akaleta fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa bweni kwa watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, hongereni sana. Lakini pia katika namna ya ukaguzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tusema mradi wetu umeendelea vizuri mpaka hatua uliofikia, viwango na ubora vimezingatiwa vya kutosha. Lakini kwa zile sehemu ambazo tumeona zipo changamoto ndogo ndogo, tayari tumezitolea maelekezo. Kikubwa ni marekebisho ili mradi wetu ukamilike ukiwa na ubora na viwango vinavyotakiwa. Kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kusimamia mradi wetu ukamilike kwa wakati ili uende kuwasaidia watoto wetu kama ilivyo azma na nia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania. Baada ya kusema hayo, tosha kusema mbio za Mwenge Uhuru tupo tayari kuweka jiwe la msingi. Asanteni sana.
Haya, sasa uwekaji wa jiwe la msingi unaenda kutekelezwa na mratibu atatusomea.
Jiwe la msingi bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Buswelu limewekwa na ndugu Abdalla.